Tate Mzungu, salama?
Salama, safi kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri na tumewasili katika uwanja wa Mkapa.
Mbona kibabe sana yani?
Kibabe, si unajua Simba tunajiamini, tuna timu nzuri, tumesajili vijana wadogo, vijana wamemvuto, vijana wanaocheza mpira wa kasi. Sisi leo tuko vizuri vibaya mno kushinda Yanga.
Mnapozungumzia vijana, kwani Yanga hawana vijana jamani?
Tumefanya vice versa. Vijana wamekuja kwetu, wazee wameenda Yanga.
Wazee ni akina nani hao?
Wachezaji wengi waliowachukua Simba, wale ambao tumewaacha wao wamewachukua.
Wapi?
Wale ni wazee, wakati kipindi wako kwetu walikuwa wanawaita wazee, kipindi wamekwenda kwao sisi tunawaita wazee wao.
Sasa wakiwafunga je, itakuwaje?
Hicho kitu hakuna kitu hicho hakiwezekani. Yaani sisi leo Yanga anafungwa.
Yanga hawezi kufungwa na kumfunga Simba.
Sisi leo Yanga anafungwa. Tuna vijana wadogo wadogo kuanzia miaka 21, 22, 23 mpaka 24. Wale wamekusanya wazee, timu yao ni ile ile, wameongeza kidogo, baada waongeze vijana wameongeza wazee. Wanakufa.
Bingwa mtetezi
Bingwa mtetezi leo anakufa. Na tunamtoa kabisa.
namtoa kwenye mashindano.
Tunamtoa kwenye mashindano.
Nyie ndio ambao mlicheza naye fainali mkachukua kombe mbele yake na Gamondi akiwepo. Wengine Gamondi atakubali kweli leo hii hawakubali mumtoe kwenye nusu fainali?
Kwanza tumemzoea. Tulikuwa tukicheza naye tunamjua tumfunge vipi. Na huyu kocha aliyokuja unajua spidi yake kama treni hii ya mwendo kasi inakwenda Morogoro. Kwa hiyo sisi tunawafunga vizuri wala hatuna shaka.
Kocha wa Simba lakini lazima haifahamu vizuri Yanga.
Haifahamu Yanga lakini kaiona, akafuatilia kwenye TV aina mbalimbali, kwenye flash kashaangalia timu ya Yanga jinsi ilivyo, anajua ataifanyia nini, abadilishe vipi kikosi. Tunawafunga Yanga na wala yani leo hawatoki katika uwanja huu.
Kwenye mechi kubwa kama hizi kuna mchezaji lazima aondoke huku akiwa anaimbwa sana. Ukiangalia namna nani ataimbwa sana leo hii baada ya mechi?
Mchezaji wetu Debora. Debora tali na atawafunga leo.
Atamuimba vizuri Deborah. Deborah Fernandez.
Atawafunga.
Atawafunga Young Africans.
Anawafunga.
Tunawatahadharisha lakini watani.
Na watahadharisha, muangalie sana Debora, yule mtu afai.
Prince Mpumelelo Dube amewaliza sana Simba.
Unaniambia watu unaniambia ugonjwa watu wana miguu mibovu.
Prince
Ukimgusa kidogo chali.
lakini amewafunga sana.
Katufunga kwa kutuotea maduka. Maduka ambayo yalikuwepo anamruhusu tu atufunge. Sababu sisi tumeamua safari hii kutoa maduka yote, Tigo Pesa zote tumesafisha.
Kwa nani sasa?
Waliotoka maduka walikuwa wanatufungisha. Hiyo sio siri, tuliweka maduka mengi katika timu yetu, ndio maana Yanga walikuwa wanatugeuza kama chapati, mara ametupiga 5, mara ametupiga 2. Maduka tumesafisha. Tigo Pesa katika Simba hakuna.
Shukrani sana.
Asante.